Tunazosemaga sound, inatakiwa mtu unajua kupiga sound.
Sasa hizo sound ndo zinawaponza. Akikugundua tu kumbe ulikuwa kuamini, hata kama neno la kweli hakuamini. Maana kweli inatuweka huru ujue. Mtu ajue hata kama niko maskini na mimi ndio bilionea wa familia. Familia inanitazama mimi ndio bilionea wao. Tukikaa pamoja, na kinachofanya kufanikiwa kustawi sio fedha, maelewano. Hakuna uchungu ndani. Kuna watu wana fedha wanaishi maisha ya kitajiri, lakini wanaume wanakimbia nyumba, wanawake wanakimbia nyumba. Wewe unatamani ungeingia kwenye ile gorofa nzuri, wamekimbia. Mimi mchungaji nimefanya huduma miaka karibu 30 najua. Yani unamaka unaogopa huyu mwanamke mzuri, wanasema peace kali, bonge la mwanamke, lakini mwanamume halitaki kabisa. Na mwanamume mzuri, mwanamke anatamani kukimbia. Kinachofanya watu wastawi ni mazungumzo, maelewano. Kama hakuna maelewano, hata mwe na fedha hamwezi kustawi. Kilichotufanya tuoane ni mazungumzo. Mazungumzo yakatengeneza nini? Mawasiliano. Mazungumzo yakifa hakuna mawasiliano. Kwa hiyo mimi ukipiga sound wewe unajidanganya mwenyewe tu. Muda mfupi utajulikana. Mwenye hela atajulikana, mwenye maisha mazuri atajulikana, kwa sababu tutawatambua kwa matendo au kwa matunda. Sasa wewe umepiga sound, mnaishi sasa, sound itaendelea. Ukweli utadhihirika, ndipo atakapoona kumbe naishi na tapeli. Na hakuna mtu anayependa kuishi na tapeli. Kila utakachosema hata kama cha kweli, atasema huyu ni mwongo wakati wote. Kwa sababu msingi wako ulikuwa msingi wa kumpata ni wa uongo. Lakini msingi wa kumpata msichana au mvulana ukiwa wa kweli, kweli itabaki. Itajitegemea. Nilikuwa atasema aliniambia haya maisha nayafahamu, aliniambia. Ehe, wewe mimi nilikubali mwenyewe kwa hiari. Yaani hiari ndio imenifanya niingie.
Wanasema tukisema ukweli hatupati.
Wao wanapata, kuna hawa wa show tu hawa kudanganyana wapo. Lakini wapo wanaotaka kweli, wapo. Duniani wanadamu wako pande mbili, nimekuambia. Wapo wanaopenda uongo, wapo wanaopenda kweli, wapo. Wewe jitunze tu, wapo. Wewe unajiona kama unachelewa au upati, wapo wanaotaka watu wa namna. Mche Mungu tu, halafu sema kweli.
Mtumishi, siku hizi kuna watu wa huduma kwenye level ya kanisa ambao ni vijana wenzetu. Ili swali nakuuliza kama wewe ni mtumishi, yani kijana, level ya kijana, alafu kuna kijana mwingine analeta taarifa, labda sina uhakika huwa zinaletwaje taarifa kwamba anataka kumwoa, labda kumchumbia msichana fulani pale pale kanisani. Halafu hata mimi bado kijana, labda wewe sasa ndio kijana, ni mtumishi, na wewe ulikuwa unatupia jicho pale lakini hujaongea naye. Ile huwa inakuwa.
Sasa unajua unapotaka kuoa, tunasema hauwezi kuoa au kumwangalia msichana mmoja. Unaweza kuwa na wasichana kama mvulana watatu wanne ambao unawaweka kwenye vipimo vyako. Hapo tayari kipimo chako ameshaondoka. Kama unakuwa unalenga msichana hapo, unaona mtu mwingine amejitokeza, unatulia. Kama yule aliyejitokeza yule ameingia kwenye kipimo chake, wataoana. Kama hajaingia kwenye kipimo chake, atarudi kwako tu. Msichana anaambiwa wanataka kumuoa, watu wengi wanamwambia, mpaka wazee ujue, nataka nikuoe, unajua huwezi yule ni huwa hawezi kukataa. Na yeye anawaweka watu kwenye vipimo, kama atamkubalia yule au wewe mtumishi, atawaweka kwenye vipimo. Sababu ile habari ya mwanzo sio ya kuoana. Yule sio uchumba. Kuna watu ukimapproach kidogo anaposti, mmemwona shemeji yenu, wale ndio wanaharibu ujue. Yale ni mazungumzo ya awali.
Sana swali linaloulizwaga, utanioa? Unakuta ndo siku tu za kwanza ile tunakutana, yeye anakimbilia kwenye ndoa kwanza.
Ndoa inatakiwa ichukue muda wa mwaka mmoja umfahamu mtu. Alafu mtazungumza habari ya kuoana. Mtu unaweza ukasema mimi inawezekana, kuna maneno ya kutengeneza kwamba inawezekana tukaoana kama Mungu akipenda, inawezekana tukaoana hapo baadaye kwenye safari yetu ya maisha. Lakini sio kwamba akisema mtanioa kwani ndio utamuoa kesho. Unaweza ukakubali, sawa, ndio lengo langu kuoana, lakini tunaenda kwenye mchakato. Na ukiona msichana mvulana amemkataa, anataka kujiua, anakata tamaa, hafai kuwa mke. Na ukiona kijana anakata tamaa, amekataliwa na msichana, hafai kuwa mume. Kukataliwa na kukubaliwa ni sehemu ya maisha. Hujaingia kwenye ndoa, amekataliwa, unachanganyikiwa. Ukiingia kwenye ndoa au akikataa pale madhabahuni kwa sisi Wakristo, sio utakufia pale pale. Yaani anakukataa wewe unakata tamaa, kwani mwanamke ndio wa mwisho? Wangetangaza kwamba tunaenda mbinguni.
Umependa.
Kuna kupenda ni safari, ni mchakato. Yaani kupenda hakupo kwenye maneno tu. Kupenda kunastawishwa na matendo. Yaani wakati mwingine unaweza kumpenda mtu kwa ajili ya matendo yake, unamfuta taratibu. Biblia inaandika kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18, watoto wadogo msipende kwa neno na ulimi, Pendeni kwa tendo na kweli. Unakupenda kwa maneno kwanza, subiri matendo. Matendo yanastawisha upendo. Pale mwanzoni kupenda sio shida, lakini matendo yake unaweza kumfuta. Watu wangapi wamewaacha wasichana wazuri tu waliwapenda mwanzoni, kwa ajili ya matendo yakafuta. Matendo ndiyo msingi wa upendo. Mwanzoni nampenda, lakini matendo yake kama anajichanganya na mvulana huyu, ana msichana huyu, ana yule, pole pole namfuta.
Mawasiliano na mtu aliyekuwa labda kwenye mahusiano nyuma. Tunaona siku hizi tuna mfano ya ndoa nyingi ambazo zinafungwa baada ya mwezi zinavunjika, ukisikia sababu bwana huyu mtu alikuwa anawasiliana bado na ex wake. Unakuta msichana ana mvulana wake alikuwa naye nyuma alishaachana, lakini anasema amebaki rafiki. Kuna urafiki kweli na mtu ambaye mmewahi kuwa wapenzi?
Ndio maana nasema vijana wajitunze. Uhawala huwa hawaachani mahawala ujue.
Sema tu marafiki.
Niliona jamaa ameoa lakini baadaye mwanamke akurudisha chumba chake. Kule uwanja wa ofisi akurudisha. Jamaa anaishi naye pale chumba chake hajarudisha huyo. Kwa hiyo lazima ufahamu, ufuatilie mtu huyu na tabia yake. Hatuna taarifa kamili za watu. Hatuna taarifa sahihi za watu. Tunaona hapa zamani wazee wetu walikuwa wanafuatilia. Ndio maana wanasema oa kwenye ukoo huu, japokuwa ilikuwa sio haki sana kulazimishwa kuoa mahali fulani. Lakini ile ilisaidia kufahamu ni nani, mtoto wa nani, taarifa zake za kutosha ujue. Kwa hiyo mtu alianza mapenzi mapenzi sana, hata akiolewa itokee neema ya Mungu. Kwa hiyo anaweza akarudi, labda wewe hukumteke kwenye tabia nzuri, kwenye maisha mazuri, aone amekufa kwako, amezimia kwako, asahau kule. Lakini wewe ukimchanganya, watu wanakumbuka marafiki zao wa zamani sana, nafuu ningeolewa na yule, nafuu ningeoa yule. Kwa nini? Wewe pia umechangia. Mara nyingi mwanamke hana mchepuko, huwa hapendi michepuko wanawake. Hata kama alikuwa anajisumbua kwa akiolewa wanaua kama utamlinda, utamsikiliza, utamuonyesha kwamba hapa umefika, huko zilikuwa zilipendwa tu. Zilipendwa wakati mwingine zipo. Wengine huwezi kuanza tu wakati mwingine na msichana mmoja huyo huyo. Lakini zilipendwa zinauliwa na wewe. Leo hata ukipiga miziki zilipendwa atacheza wazee tu. Na wakina Diamond wamekuja kuua zilipendwa ujue. Zinapigwa sisi wazee wazee kama sisi tunasikiliza. Lakini hawa kina nani, kina Diamond, kina Sholo Mwamba hawa wamekuja kuua zilipendwa. Lazima utumie nguvu ya kuua zilipendwa. Sasa wewe tena nafua yule zilipendwa kuliko wewe. Kanisani wendi ueleweki, mwanamke anakumbuka zilipendwa taratibu. Na mwanamke mwoga kuchepuka, kama anasikilizwa, anatunzwa, analindwa, mwoga sana. Hata wenzio anamwambia we tulia, umepata mtu. Tulia, wenzio tunamtafuta huyo. Sio mwenye fedha tu, anayemsikiliza, anamjali, mwenye mahaba. Huku wewe utafikiri mko kwenye nini, mnauza mitumba, makelele kucha kutwa. Ule zilipendwa anabembelezwa. Kwa hiyo ziende zilipendwa kama hana Mungu. Akiwa na Mungu atapambana kukubadilisha. Kama hana Mungu anaenda zilipendwa.
Kumekuwa kuna watu wanatoa ushauri, ukitaka mwanamke wako asichepuke, mtuze, mpe hata 2000, 5000, 10,000, lakini hakikisha unamtuza. Hivi ni kweli lazima nimtuze? Na unakuta muda mwingine yule msichana labda ana kazi yake.
Mwanamke pamoja na kuwa na kazi yake, lakini kwa utamaduni mwanamke ni wa kutunzwa. Kwa utamaduni wetu sisi mwanamke anatunzwa. Zamani haendi hata sokoni. Kwa watu wa pwani huko analetewa kila kitu. Lakini kutunza usifikirie ni ile fedha tu au mali. Kutunzwa na kinywa pia. Mdomo wako unasema nini? Yaani unaweza ukanitunza mimi lakini maneno yako mabaya. Kwenu hakuna chakula, kwenu kuna Biblia inaandika kwenye Mithali sura ya 15, Profesa wa kuoa Suleiman, wake 700 nyumba ndogo 300. Anajua, anaandika kwenye Mithali sura ya 15 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Mstari wa kwanza anaandika jawabu la upole hugeuza hasira, neno liumizalo huchochea ghadhabu. Mstari wa nne anasema ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Unitunze, unijali, lakini una maneno ya ovyo ovyo na kutoa taratibu moyoni. Anaandika kwenye Mithali sura ya 17 mstari wa kwanza, ni afadhali mego kavu pamoja na utulivu kuliko vyakula vinono na magomvi. Mego kavu tafsiri nyingine nafuu ya ukoko. Nafuu ni ile ukoko, lakini kuna amani, kuna utulivu. Watu wengine wanasema hapa Tanzania kuna amani, kuna utulivu, potelea mbali. Lakini pamoja hivyo kuna utulivu, hata kama mambo hayaendi, lakini tuna utulivu. Saizi hapa tusingeweza kuhojiana. Risasi inalia, wazee wazee kama sisi tungekimbilia. Kwa vile mbali unakufa kwanza kwenye mlio wa risasi.
Kabla hujapigwa risasi yenyewe unakufa ule mlio. Kwa heri mzee kafa. Nakufa. Kwa hiyo kutunzwa sio mali tu. Kuna watu wanapewa kila kitu, lakini maneno. Na ndio maana wakati mwingine mtu anasema mchepuko anatunzwa kuliko mimi. No, mchepuko ungesikia maneno ambayo wanaume wanasema juu yao ungeogopa. Anampa fedha kile anasema huyu kahaba, anamuita majina mabaya. Mchepuko angesikia asingepokea ile hela. Yaani maneno anaambiwa huyu malaya, huyu kahaba, mke wako hawezi kumpa hela ukamwambia hivi, chukua wewe malaya mkeo. Wapi? Kinywa chako kitanena mema, chukua mke wangu. Pamoja unakwenda mchepuko. Kwa hiyo hapa shida sio kutunzwa kifedha. Mwanamke anaweza akatumia hela yake, lakini maneno yako yanamfanya abaki, unamthibitishia hapa nyumbani. Lakini kutunzwa kwa aina nyingine, unamtengenezea ulinzi, ndugu zake, ndugu zako, watu wengine wana nafasi kwa ajili yake, anathibitishiwa kwamba amefika nyumbani, hapa ni nyumbani kwake. Hata ukifa leo hakuna mtu anayeleta pua yake, unaona? Hapo mwanamke hela yake atatoa. Hata kama anakuona ueleweki, anajiandaa kuondoka, ujue maana ueleweki, ndio maana anaficha hela yake, anajiandaa kuondoka. Lakini akithibitishiwa hapa ni nyumbani, umefika, enda kule mikoa mingine, wanawake wanajipaka mpaka kinyesi cha ng'ombe, amethibitishiwa huyu, anahangaika na ng'ombe. Yuko kupambana, amejipaka kinyesi, hakuna kujipamba, amethibitishiwa hapa home. Hapa hakuna mtu analeta pua yake hapa, ndugu yangu hana nafasi. Wewe ni mke wangu mimi tu. Kwa hiyo kutunzwa hiyo ni ulinzi pia.
Sawa mzee.